Kwamba swala zima la maradhi unayoyaona ni mpango mkakati wa watu.
Yaani hapo ndo naelewa sasa kwamba
Umenielewa? Ni mpango mkakati wa watu.
watu.
Umenielewa eh? Hivi nikwambie kitu. Ndio maana hata kipindi kile wakati wa corona watu walikuwa wana paniki kwa sababu wameambiwa ya kwamba huyu virus huyu anawaua watu ambao wana kitambi. Huyu virus anawatafuta watu wenye kisukari.
Wenye
Wenye
Huyu virus
pressure.
pressure.
anatafuta watu ambao wana shinikizo la damu. Kwa baada ya watu kusikia huyu virus anatafuta watu wa namna hiyo, wenye kitambi, wenye kisukari, wenye pumu, wenye magonjwa
Mm. Mm.
Tuliambiwa.
sugu, wenye kansa.
Mm.
Sasa hapo ndipo kila mtu alikuwa na uoga, anakomaa na limao 60.
Na ukiangalia hapo watu wote hao ambao wameorodheshwa ni magonjwa ya lishe.
Ni magonjwa ya lishe.
Mm.
Nani?
Sasa hebu fikiria, sawa, unatengeneza watu wanaoumwa, alafu unawaletea kamdudu kanakowaletea hofu.
Mm.
Umenielewa eh?
Lazima wamalizie.
Mm.
Alafu nakwambia hivi, ili kuiondoa hiyo hofu yako unatakiwa utumie hiki kitu.
Mm.
Utatumia tu kwa sababu si una kitambi, kwa sababu
Ni kweli.
Eh, ndio.
una kisukari. Sasa mimi nikoga nawaambia hivi vitu, immunity ya mwili haipandishi overnight.
Mhm.
Unatakiwa uifanyie kazi kwa miaka.
Ndio.
Ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Sasa mtu anahangaika na machungwa 60 yapandishe kinga ya mwili, yule virus akiingia adunde, lakini anasahau rafu alizozicheza kwa kula
Eh,
Huku nyuma.
vyakula ambavyo ni junk, kwa kisingizio hivi vina bei rahisi.
yeah, ni kweli. Mm.
Kwa hiyo siku zote mnavyoona watu wanaumwa ni mission ya kidunia.